Msichana mdogo ya hapa Kisii anaitwa Gloria Orwoba akaenda kulaki Matiang'i kwa airport. Kasongo akamfuta kazi na ako na watoto wadogo, hana maziwa, hana chakula. Wewe Kasongo, hapana, pigana na wasichana wadogo, pigana na mtu ya rika yako, pambana na Fred Matiang'i, huyo ndio mtu ya rika yako. Harambee! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Stephen.
Mimi nimewahi kuja hapa Gusii Stadium mara nyingi, lakini leo imevunja record na message kutoka Kisii. Nilikuja hapa na Raila mara mingi sana. Unakumbuka mimi na Raila, ile kazi Raila na sisi tulijaribu kukomboa Kenya, sasa tutakomboa na hii team: Fred Matiang'i, Riggy G, Eugene Wamalwa, Natembeya, kwa sababu na hata vijana wetu kina Sifuna, kila mtu Kenya ameamuka. Nikisema harambee, nipe one time harambee. Hapa ni Kisii. Naona hata tukiteremka hapa tufike Kisumu itakuwa the same, kwa sababu tumepitia upande wa Bomet, Wakalenjin wamesema Ruto ni one term. Nyinyi mnasemaje watu wa Gusii? Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa Kenya. Naona Wakisii wamejitokeza kukomboa nchi yao. Wiper! Wiper! Wako wangapi tayari kukomboa nchi yao kutoka kwa utawala mbaya wa Ruto? Kwa hivyo nchi imeamua leo. Ruto angefanya jambo la busara, yeye angesema wacha hii mambo ya kutawala Kenya. Wakenya wamekataa kuongwa na pesa yao. Wakenya nasema hata ukileta mwezi na ulete jua lenyewe, wewe ni one term. Kwa hivyo tunafurahi zaidi, tunampokea ndugu yetu Fred Matiang'i. Mtatupatia Fred Matiang'i tuende tuunge serikali. Leo ni wazi kwamba Wakisii wameamua, tunampa pongezi sana. Mimi nitauliza, I'll put a question. Hii ni bunge ya wananchi. I'll put a question. As many as of the opinion that Fred Matiang'i tuungane zote pamoja tufukuze Ruto, say aye. As many as of the contrary opinion say no. Hakuna no. The ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. Fred Matiang'i, the official spokesperson. Tunamheshimu, namjua ni mtu wa kuchapa kazi. Kwa hivyo sisi kutoka hapa turudi nyuma. Kila mtu hapa youth achukue kura yake. Wangapi wako tayari kuchukua kura kabisa? Na tunaambia shirika la IEBC, hii kura, hii kura, hii kura ya Matiang'i na Kalonzo na Riggy G na Eugene na wanatembea, hii kura. Kijana ambaye amefikisha miaka 18 amechukua kura, amechukua kipande na kura. Mwaka ujao tufanye vile Bangladesh wamefanya. Vijana Gen Z wamejitokeza Bangladesh, wakamfukuza yule alikuwa anaua vijana wote. Damu ya vijana wa Kenya Gen Z tunailipiza kisasi mwaka ujao. Wako wangapi wale wako tayari kulipa hiyo deni? Basi Korea na washukuruni. Mimi nitaongeza wasichana wengine.